Muziki kutokea nchini Nigeria, hapa namzungumzia mtu mzima Davido OBO ameamua bana kumunfollow manager wake ambaye anajulikana kwa jina la Israel Afedere, sijui unanielewa, baada ya meneja wake huyo kuomba radhi kwa jamii ya Kiislamu kwa niaba yake. Sasa kama ulikuwa ufahamu, let me let you know kwamba hivi karibuni Davido amepokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwa muda mfupi baada ya kuposti kipande cha video katika ukurasa wake wa Instagram ambaye ikimwonyesha msanii wake ambaye anaitwa Logolori, ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Jai Low, ambapo video hiyo ilionyesha Lori akiwa amekaa juu ya jengo ambalo linalifanania na msikiti na watu wengine waliovalia mavazi kama ya wafuasi ya dini hiyo wakifanya ibada nje ya jengo hilo, kisha kukatisha sala yao na kuanza kucheza ngoma ya kidunia, sijui unanielewa. Sasa kufuatia hilo linaloendelea kumtafuna bosi wake, yani personal logistic manager, kutokea hadharani na kusema kwamba video hiyo ilikuwa na mlengo wa burudani tu na kuwaomba radhi waumini wote waliochukizwa na kitendo hicho. Sasa kupitia katika mahojiano ya Afrobeat Podcast, video hiyo iliyofutwa muda mfupi baada ya kupakiwa katika Instagram, kitendo hicho kimeonekana kumkera mtu mzima Davido. Sasa hivi karibuni pia Maiduguri, mojawapo kati ya miji mikubwa zaidi katika jimbo la Borno, kaskazini mashariki mwa Nigeria, wanaaminika kwamba ni waumini wa dini ya Kiislamu, walichoma moto bango lenye picha la kwake mtu mzima Davido. Sasa bado majimbo 19 ya Waislamu nchini Nigeria wameungana kuzuia watu kusikiliza na kuuza muziki wa Davido hadharani mpaka star huyo wa Amona the Level atakapotoka hadharani na kuomba radhi kwa Waislamu wote. Lakini pia shirika la haki za Waislamu yani MURIC limeitaka idara ya huduma za kiserikali yani DSS kuchunguza msanii huyo kufuatia kitendo hicho alichokifanya. Kwa upande mwingine Israel bado amemfollow Davido kama kawaida, huku msanii huyo akiendelea kubaki kimya kuhusu swala hilo licha ya ukosoaji kuwa ni mkubwa. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, una comment gani kuhusiana na hilo sakata ambalo limekuwa likimtafuna sasa hivi Davido kutoka kwa msanii wake? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini pia hii ni B Plus Trending.